Ndiyo maana nimetoa mifano miepesi na rahisi inayoeleweka ili namba hii iweze kuwa maarufu, na nami itakuwa hivyo. Lingine tena, zimamoto, ninyi mmepewa mamlaka ya kisheria ya kusimamia shughuli zote hizi, kama jinsi mlivyoanza leo na mlivyoanza siku nyingi. Majanga yote ya mioto yametokea Kinondoni, nimekuwepo mipale, hata Ilala anavyokaimu nimeona mmekuwa mkiwahi mkifika, na watu wapigie makofi jeshi la uokoaji na zimamoto. Juzi ilitokea pale Magomeni, mliwahi mkafika, hakuna maafa yoyote yaliyotokea wala majeruhi ambaye aliumiza sana, hakuna. Asanteni sana jeshi la uokoaji na zimamoto, kazi yenu ni njema. Leo imetokea pale Ilala sekondari, tumefika pale, mmefika pale saa 10, hakuna maisha ya mtu yote yaliyopotea. Naomba tuwapigie makofi, tuwapigie makofi wote, jeshi la uokoaji na zimamoto na jeshi la polisi. Makofi kwa jeshi letu la polisi, linafanya kazi nzuri wakishirikiana. Maana mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya, najua kazi mnazofanya, na kweli tumeona kwamba hakuna mtu amepoteza maisha. Kwa mfano leo hii asubuhi, kama tungechelewa pale Islamic, Ilala Islamic, tungepoteza watoto pale. Ilikuwa ni hosteli ambayo ina watoto 328 na wako juu ya ghorofa. Maana kama jeshi la polisi OCD usingewahi pamoja na jeshi la uokoaji, zimamoto na uokoaji, tungepoteza wale watoto. Lakini mliwahi. Allah awe nanyi, Mungu awe nanyi. Tuwapigie makofi tafadhali. Nasema haya kwa sababu mara nyingi mambo mabaya yanakwenda haraka sana. Mambo mazuri hatusemi, yakitokea mazuri tuwasifie, tuwapigie makofi wanajeshi letu hawa la polisi na zimamoto. Mimi ndio mwenyekiti, nimeona lazima leo niwasifie, kazi yenu ni njema. Kwenye matukio ya moto haya, jeshi la polisi mmewahi, zimamoto mmewahi, na majeshi mengine ambayo siwezi kuyasema hadharani yamewahi vile vile, na mmeokoa maisha ya Watanzania. Hayo mengine tunafanyia kazi. Kwa mfano la leo hili, nimefika pale na wenzangu kamati ya usalama, naomba tuwapige makofi kamati ya usalama ya mkoa wa kipolisi. Tumekuwa pamoja wote, maana vyombo vyote vya usalama tumewahi pale asubuhi, tumefika tukaangalia, nikaona. Nilisema nimeunda timu ifanye uchunguzi kwa upande wa hii hostel ilikuwa ikitumiwa na wanafunzi wa Ilala Islamic Secondary. Nilitoa siku 14, lakini naomba nitengue ziwe ni siku 7 za uchunguzi. Baada ya kufika na kamati ya usalama na kuangalia, nikaona umuhimu wake wa haraka wa kufanyia kazi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea pale ili tuweze kufahamu nini sababu ya hii mioto kuweza kutokea eneo lile. Maana kwa sekondari ile sio mara ya kwanza kutokea. Maana hakuna mbadala wa maisha ya binadamu. Ndugu zangu, sumu haionjwi. Sumu haionjwi wazi. Ukitangulia mbele ya haki urudi tena. Kwa lazima tujipange kabla hajatokea. Maana nimeambiwa Ilala pale Islamic Secondary sio mara ya kwanza kutokea. Kwa hiyo kazi ya timu yetu maalum itaanza kesho. Tunaipa siku 7 ifanye kazi, itupe majibu na way forward ya nini kifanyike katika eneo lile. Na kwa sababu ile shule ni day, yani wanakwenda wanatoka nyumbani wanakwenda shuleni, na ile ilikuwa ni hostel, tumeifunga kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya usalama mpaka uchunguzi utakapokamilika. Lakini kwa sababu pale chini kuna msikiti, lazima watu waendelee kuswali, lazima tumuombe Allah ndiye ambaye atujalia. Tumekubaliana kwamba waendelee kuswali pale chini, ile ni kumwomba Allah ili mambo haya yasiendelee kutokea tena. Lakini pale juu vyombo vya usalama vinafunga mpaka uchunguzi utakapokamilika. Na wale watoto tumewaelekeza ile shule wawapigie wazazi wao ili waweze kwenda nyumbani, watoke nyumbani waje wapi? Shuleni. Na tumekubaliana mkurugenzi kupeleka pale wataalamu wake wa manispaa ya Ilala wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, wakati mimi nafanya kazi na wao wakaangalia wale vijana pale kuanzia leo hii, ili kuangalia kisaikolojia wako vipi na kutoa mapendekezo ya kitaalamu kwa ajili ya wanafunzi wale. Hilo ni jambo la muhimu sana. Na hosteli zote ambazo zitakuwepo katika wilaya yetu hii ya Ilala, na kwa sababu na mimi niko Kinondoni, zote mkurugenzi uzikague, tuone zinafaa watoto wetu kukaa, ili tusipoteze maisha ya watoto. Jamani, uchungu wa mwana, uchungu wa mwana hautaweza kuwa na uchungu kama hujawahi kuwa na mtoto.
Au kama wewe sio shangazi au sio mjomba au sio baba au sio mama au sio kiongozi, utaweza kuona uchungu huo, na sisi hatukubali kupoteza maisha ya vijana wetu kwa uzembe ule mdogo mdogo. Kwa hiyo haya ndio maelekezo ya serikali kwa sasa.